Msaada wangu ninayokuambia mheshimiwa, walikuwa wananihudumia, lakini hata sasa hivi watoto waliniachia. Sasa wanaponiachia hakuna msaada wowote ambaye sasa hivi napata.
Ni Petro Magogwa Lubakang'ono, baba mzazi wa mtoto Anthony, ambaye alifahamika zaidi baada ya kuhitaji kumshtaki baba yake kwa kuhitaji kuuza shamba ama eneo la nyumbani kwao.
Ehe, alikuwa amefanyaje?
Alikuwa anataka auze shamba. Nilikuta wanaandikiana, akasema eti silikuwa nataka niuze. Kamwambia wewe ulikuwa unataka kuuze.
Ehe. Ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo Anthony Petro akiwa na umri wa miaka 11 alihitaji kumpeleka mzee huyo polisi, jambo ambalo liligusa hisia za walio wengi wakiwemo wadau, viongozi mbalimbali wa serikali, asasi na taasisi binafsi. Wengi wakajitokeza wakihitaji kumsaidia mtoto huyo na familia yake. Miongoni mwa misaada iliyoahidiwa kutolewa ni pamoja na kumsomesha mtoto Anthony Petro, pia kujenga nyumba ambayo itakuwa ni kwa ajili ya makazi ya familia ya mtoto huyo Anthony Petro. Mtazamaji, kama unavyoona ujenzi ulianza ukafanyika, lakini hivi sasa ujenzi hauendelei, kwa maana ya ujenzi umesimama, lakini kunaye haja ya ujenzi huo kuendelea. Mtazamaji, kama unavyotazama hakuna madirisha, hakuna milango pia, kama anavyouliza mzee kwamba iko wapi ahadi aliyoahidiwa kwamba ujenzi huo utakamilika naye ataweza kujihifadhi. Imepita muda hivi sasa toka mwaka 2018, lakini nini ambacho mzee anatamani kuiomba serikali? Orange Media TZ inafika moja kwa moja mpaka Mukitamo, nyumbani kwa mzee Petro Magogwa Lubakang'ono, na hapa tunazungumza.
Mimi nilisubiri wakati wakajenga nyumba, wakanipa vyumba vitatu. Sema chumba kimoja cha watoto wangu wasichana na chumba chake. Sasa wakamaliza, walijenga, lakini sasa hivi hata kuharibu wanaiharibu, bado hawajaishughulikia. Mpaka hivyo walikuja wakapima milango, lakini sikuna kwamba wanakuja kuweka mlango. Sasa mpaka sasa hivi nikasubiri, kwa sababu mimi sasa hivi siendi Ngara kwa sababu nilikuwa nakwenda kuulizia. Alafu la pili, yule mkuu wa wilaya alikuwa amenipa nyumba, akasema kwamba atajenga nyumba yangu. Mara ya kwanza alikuwa ameniambia vyumba vitatu. Sasa baadaye akaniambia kwamba nitakuwekea cha nne. Sasa nilisubiri katika kwenye kiwanja walioninunulia kwamba waje kujenga. Lakini nilisubiri mpaka nikakosa. Sasa hivi nimechukua miaka hii mitatu siendi Ngara.
Kwa nini wewe ni Ngara na hapo mwanzo ulikuwa unaenda Ngara?
Nilikuwa nakwenda Ngara kuulizia. Sasa kama mimi nikisha zeeka nitakwenda kwa mguu. Sina kitu ambaye sasa hivi, maana sasa hivi walinitupia watoto, mimi ndio nawashughulikia kwa kuwanunulia daftari na nguo.
Hapo mwanzo wakati wanasema kwamba wako tayari kukusaidia katika namna ya kupatia mahitaji, maradhi na makazi pia. Pengine ulikabidhiwa mtu gani wa karibu zaidi ambaye yeye atakuwa ndio msimamizi zaidi wa kuhakikisha kwamba yale ambayo uliahidiwa kwamba utafanyiwa yafanyike? Nani ambaye alikuwa karibu, tukiachilia mbali na mkuu wa wilaya ambaye yuko kule wilayani, nani ambaye alikuwa ni mtu wa karibu ambaye unaishi naye kwa maeneo haya hapa ya karibu ambaye alikuwa kama msimamizi wako?
Mimi msimamizi wangu, kwa sababu mimi walivyoniambia msimamizi wangu walikuwa ni kama walioleta yuko mtoto yuko
Afisa ustawi wa jamii wa Bora, afisa ustawi wa jamii na mkurugenzi aliyekuwepo.
Na mkurugenzi.
Ile sasa baada ya kuona hiyo hali, kwa maana wewe mwenyewe huelewi kile ambacho kinaendelea juu ya ule ujenzi, lakini pia juu ya yale ambayo uliahidiwa kufanyiwa, nini ambacho unawaza ama unahisi unahitaji kusaidiwa ili kuweza kuona kwamba unaweza kupata ahueni katika lile ambalo uliahidiwa?
Mimi msaada wangu ninaotaka ninayokuambia mheshimiwa, mimi walipokuwa walikuwa wananihudumia, lakini hata sasa hivi watoto waliniachia. Sasa wanaponiachia hakuna msaada wowote ambaye sasa hivi napata. Mimi niko tu nakaa najikalia katika kwenye nyumbani, niko hivyo hivyo. Sasa la pili, La pili wakaniambia tutakujengea nyumba yako kule kule kwenye kiwanja waliokununulia. Sasa nilisubiri nikaacha, wakaniambia kwamba tutakujengea vyumba vitatu, lakini baadaye mara ya kwanza walikuwa wameniambia kimoja. Sasa mimi mpaka nilisubiri, hata kulima nilikuwa silima, maana waliniambia kwamba watakuja waweke mawe na nini, alafu na kupajenga. Mimi naona hapo ndiyo mambo yangu anapofika.
Mpaka sasa mtoto Anthony yupo shule na anaendelea vizuri akisoma darasa la 5 katika shule ya Amani Vumwe iliyopo Mwanga mkoani Kilimanjaro.